Bwana Yesu asifiwe. Na leo tena kwa ufupi nataka tuongee jambo la muhimu hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 mpaka wa 20. Sitasoma mstari yote hiyo, natamani pia na wewe uende ukasome. Nitasoma huo mstari wa 16. Pale mwanzoni tu kuna kitu nataka niongee kwa dakika moja mbili hapa kwa ufupi. Biblia inasema, Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Ameanza kusema angalieni, ni tahadhari anatoa. Kondoo na mbwa mwitu hawa ni maadui, kwa sababu kondoo kwa mbwa mwitu ni chakula na mbwa mwitu kwa kondoo ni adui. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia nawatuma sasa kwa adui zenu, na wale adui watakapowaona wao watafurahi kwa sababu nyinyi ni chakula kwao. Sasa kilichokuwa kinaongelewa hapa kwamba mbwa mwitu, mbwa mwitu. Kwa nini Yesu aseme mbwa mwitu? Sifa ya mbwa, mbwa anashambulia kwa kinywa, mbwa anashambulia kwa mdomo, ashambulia kwa mkia wala kwa miguu. Na sasa Yesu alikuwa anawapa tahadhari. Ndio maana mbwa anaweza akambwekea mtu asiyemjua. Ndivyo alivyo. Kuna watu ambao tuko nao kwenye maisha, tabia yao ni ile ile, haijawahi kubadilika, wana uwezo wa kukusema vibaya. Na ukiendelea kusoma pale, Yesu anawaambia kwa sababu hao watu watawauzi, au watu watawafanya wengine mtafungwa, kwa sababu wanaweza kuwa mashahidi wa uongo, na wakiwa mashahidi wa uongo ni wazuri kuliko maelezo. Wakiamua kukusema vibaya, hata kama ni uongo, ni wazuri kuliko maelezo, kwa sababu ndio sifa yao, ndio tabia yao. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifikiri fikiri, kwa sababu mkifikiria mtachoka hata akili, mtaumia, mtashindwa, mtakata tamaa, mtaona haiwezekani. Subiri tu Mungu akupe nguvu ya kuweza kuamua yale watakayoyasema juu yako. Nataka nikwambie, hawa watu hawajaisha, wapo, tupo nao hata leo. Yesu anawaambia wanafunzi wake, angalieni, kwamba tahadhari, anatoa tahadhari, kuwa makini. Hata wewe uko ulipo, nataka nikupe tahadhari, kuwa makini. Na kama wewe ni mmoja wapo wa watu ambao wana hii sifa, badilika kuanzia leo. Kuwa makini, usiwaseme watu vibaya. Ipo siku Mungu atakuhukumu kwa hicho hicho kinywa chako.